Ni Roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Ulinijua kabla sijajifahamu wala sijajitambua. Unajua njia zangu, unajua mapito yangu, unajua wapi naanguka, unajua wapi unanisimamisha kwa neema yako. Na neema yako imenipa kustahili kusimama mbele za watakatifu wako. Fikra zangu, fahamu zangu, akili yangu, uzoefu na chochote ambacho najikinga nacho kisipate nafasi, lakini Bwana Roho wako Mtakatifu akahudumu. Nina uhakika na ulisema na mimi kwamba Bwana utahudumia watu wako, hauwezi kudanganya. Naamini Bwana utafurikisha mito isiyokuwa ya kawaida ambayo itamfanya kila mmoja ayatafute maji yako kila itapo leo. Nakubariki kwa ajili ya masikio ya watu hawa, kwa ajili ya macho ya watu hawa, kwa ajili ya kila nia ambayo imewaleta mahali hapa. Kristo, wewe ni Mungu unayebadilisha, wewe ni Mungu unayefanya watu wako wakakuelewa. Fungua fahamu zao, fungua fikra zao, tunapoenda kujifunza, Bwana ukatufundishe. Nisionekane ni mtu wa kuwavusha wengine na mimi nikabaki hapo hapo. Anza kunivusha, anza kunifundisha. Mimi ni mwanafunzi sana mbele zako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu yoyote yule, mtu anapoamua kufanya ushirika na kitu chochote ambacho yeye anahisi hicho ni Mungu, hiyo ni ibada. Lakini leo hii sababu tupo kwa ajili ya Mungu aliye hai, tutaongelea ibada ya Mungu aliye hai. Na hapa tunapokuwa tunazungumzia kuhusiana na ibada, kunakuwa na mitazamo mingi sana. Mitazamo ya watu binafsi, mitazamo ya madhehebu, mitazamo ya watu mbalimbali, na hata sisi tuna mitazamo yetu. Na hii mitazamo imefanya tuwe na watu wengi sana wanaoingia na kutoka kanisani, lakini tuwe na watu wachache wanaomwabudu Mungu. Tatizo linaanzia hapo kwenye mtazamo kuhusiana na ibada. Imefanya tuwe na madhehebu mengi sana, kila kona dhehebu, kila kona dhehebu, kila kona dhehebu, lakini tumekuwa na watu wachache ambao ni waabuduo halisi. Madhehebu ni mengi, wanaoingia kanisani na kutoka ni wengi, lakini watu wanaomwabudu Mungu kiukweli ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu ya mitazamo tulionayo juu ya ibada. Naweza nikakudisappoint nikwambie hichi kitu. Okay, na mimi sitakudisappoint. Unaweza kuwa umeingia leo hii kanisani na ukatoka, lakini sio umeingia na kutoka kwenye ibada. Ni kitu kinachowezekana pia. Unaweza ukaja kutoa sadaka yako hapa, lakini usio umekamilisha ibada. Ni kitu kinachowezekana. Kulikuwa kuna watu wengi ambao walitoa sadaka, na kati ya wale watu kulikuwa kuna mama mjane, lakini sadaka ambayo ilikuwa ina thamani na ikaonekana ni ibada ya kweli ni ya nani? Yule mama mjane. The rest Yesu hakujali kuhusu hizo. Kwa unaweza ukafanya kitu kidhani kwamba unafanya kitu kwa ajili ya Mungu au kitu cha Mungu, ukihisi ni ibada, kumbe sio ibada. Kwa ibada ina maana kubwa sana. Pia tunaweza tukafikiria, kwa sababu nilivyoongea neno maana ya ibada, wengi wetu bila shaka tumeanza kufikiria kuhusiana na nyimbo za kuabudu. Unaweza usiimbe wimbo wa kuabudu na ukawa umefanya ibada pia. Na unaweza ukaimba na ukawa hujafanya ibada yoyote ila ukawa umeimba. Ibada ina maana kubwa sana ambayo lazima tuielewe. Sasa mimi nitazungumza maana moja hii ya ibada kama ushirika wa mtu na Mungu, lakini nitaivunja vunja katika vipande viwili tu. Baada ya hapo nitakuwa namaliza, sina muda mrefu sana. Kwa hiyo cha kwanza, ibada kama ushirika kati ya Mungu na mtu au mtu na Mungu inamaanisha nini? Kwanza, inamaanisha to have a share in God's divine life. Kuwa na share, kuwa na sehemu katika maisha ya uungu ya Mungu ni kitu ambacho kinatengeneza ushirika kati ya mtu na Mungu. Ili mimi na wewe tuwe shirika, tuwe na ushirika, lazima kuwe kuna kitu ambacho tuna share. Lazima, ili ushirika ukamilike. Sasa ibada kama ushirika kati ya mtu na Mungu inamaanisha kuwa na share katika maisha ya uungu au kuwa na share katika maisha ya uungu wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, sitasoma kwa sababu ya muda, mstari wa 26 na sura ya pili mstari wa 7, maandiko yanazungumza sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Alafu anamaliza kwa kusema kwa mfano wa Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Aishia hapo. Sura ya pili mstari wa 7 anasema Mungu akapuliza puani kwa mwanadamu pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kilichomfanya mwanadamu awe hai ni sehemu ya uungu iliyotoka kwa Mungu ikahamia kwake. Kwa hiyo Mungu na mtu kuna kitu ambacho anashare. Kitu ambacho Mungu na mtu anashare au kitu ambacho wewe unashare kutoka kwa Mungu ni asili ya uungu ambayo iko ndani yako. Alipokuwa anahubiri Bwana Fram hapa, Kuna maandiko aliyagusa ambayo nilikuwa nafikiria. Yohana 10:34, Yesu alikuwa anaongea na watu akawaambia, je, haijaandikwa katika Torati ya kwamba nyie ni miungu? Wale watu wakokota mawe wakataka kumpiga. Kwa nini? Kwa sababu hawajui haki yao. Na kitabu cha Yakobo sura ya kwanza ukianzia mstari wa 21 kinasema mtu ambaye anasoma maandiko au anasoma neno la Mungu lakini hayatendi anafananishwa na mtu ambaye anajiangalia kwenye kioo, akitoka kwenye kioo anasahau sura yake. Kwa hiyo unaposoma neno na usifanye neno ni sawa na mtu ambaye amejiangalia akasahau sura yake, manake amesahau asili yake. Kwa sehemu ambayo utaambiwa hiki kitu ni haki yako, utapinga kwa sababu hujui asili yako, hujui sura yako. Kwa watu hawakupinga kwa sababu walikuwa hawapendi kuitwa miungu, walipinga kwa sababu walikuwa hawajui haki yao ya uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani niwe naruka na mimi majasho yananitoka, lakini sasa nashindwa. Kwa tumezungumza kwamba Mungu na mtu kuna kitu wanashare, kuna asili ya uungu ambayo wanashare, na hii ndio inayotengeneza ushirika kati ya mtu na Mungu. Sasa Mungu alipokuwa anaumba dunia, anaumba kila kitu, kuna vitu ambavyo alivifanya ambavyo ni very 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 essential. Ni vitu vya kuvielewa, ni vitu muhimu sana. Kwanza alipoumba kila kitu alihakikisha kila kitu, narudia tena, alihakikisha kila kitu kinakaa sehemu yake. Hakukosea katika hilo. Vizuri. Sababu kulikuwa kuna udongo wenye rutuba wala dhahabu na mito. Hivi vitu vilikuwa vifanye bustani ya Eden iwe kamilifu. In fact, hata uwepo wa Adam na Eva haukuwa unakamilisha bustani ya Eden. Kilichokuwa kinakamilisha bustani ya Eden ni uwepo wa Mungu kwa mwanadamu. Hicho kilikuwa kinakamilisha ile bustani. Kwa lazima tuelewe. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu katika bustani, inamaanisha kirahisi kabisa, inamaanisha alimuweka katika uwepo wake. Na alikuwa na nia ya kufanya hivyo. Utakapomtoa ndege asiishi angani aishi majini, atakufa. Ukimtoa samaki kwenye maji aishi nchi kavu, atakufa. Ukimtoa mwanadamu kwenye bustani ya Eden, atakufa. Kwa nini? Kwa sababu kila Mungu alichokiumba alikiplace katika sehemu ambayo inasupport uhai wake wa kimwili na wa kiroho. Kwa hiyo ukimtoa mwanadamu katika uwepo wa Mungu, hana maisha. Na ndio maana maandiko yanazungumza, anaanza kuonya Adam, Mungu anaanza kwamba utakapokula hili tunda hakika utakufa. Na mimi wote tumesoma maandiko. Wapi ambapo maandiko yanazungumza kwamba baada ya Adam kula hili tunda akafa hapo hapo? Mungu alikuwa anamaanisha nini? Utakapotoka katika ushirika na mimi umekufa. Sio lazima iwe kimwili, na hakuna kifo kibaya duniani kama kifo cha kukata ushirika wa kwako na Mungu. Bora ufe kimwili. Ndio kitu ambacho maandiko yalikuwa yanamaanisha kwamba Adam, once utakapokula hili tunda utakuwa umekufa. Maanake utatoka katika ushirika na mimi, hautakuwa na ushirika na mimi. Na mtu wa kwanza ambaye alivunja ushirika wa Mungu na mtu ni mtu mwenyewe, sio Mungu. Miti ya aina mbili. Kwanza aliweka mti wa ujuzi wa mema na mabaya, baadaye akaweka mti wa uzima. Na kuna sura ya 4, wakati Adamu ameshakula tunda anafukuzwa, Mungu aliongea kitu kimoja akasema, huyu mtu tumtoe kwenye hii bustani asije akanyosha mkono wake katika mti wa uzima akachukua tunda akala akaishi. Kwa kuwa kuna fursa ya Adamu kurudisha ushirika na Mungu, lakini macho yake yalitiwa giza, hakuweza. Sababu katika bustani palikuwa pana mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Adam kama angekula lile tunda, angetambua kwamba amefanya kosa, mti wa uzima ulikuwepo kumpa uzima. Na Mungu alipokuwa anamfukuza katika bustani akasema tumtoe huyu mtu kwa sababu asije akala tunda la uzima akaishi. Kwa hiyo tunaona Mungu ana jitihada za kutafuta ushirika na mtu kuliko mtu alivyo na jitihada za kutafuta ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisome kitabu cha Warumi, hapo nitakaa kidogo. Warumi sura ya dhabihu, itoeni miili yenu iwe dhabihu yenye haki ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu ya imani. Mstari wa pili, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Nitakaa kidogo hapa, sitaondoka sasa hivi. Mungu anazungumza au maandiko ambayo Paulo anawaandikia watu, anawaambia kuhusiana na kugeuzwa fikra, kugeuzwa akili, kugeuzwa mawazo, kufanyiwa transformation. Ndio kitu ambacho Frank alikuwa anakiongea hapa. Na nikaona kuna ile kind of connection ambayo Mungu alitengeneza. Frank aliongea kitu ambacho mimi nakuja kukizungumza. Kwa hiyo nikaona Roho Mtakatifu still yupo kazini.
Kwa hiyo kuna transformation ambayo inatakiwa ifanyike ili tunapoitoa miili yetu kuwa dhabihu ya kupendeza Mungu, ibada iwe imekamilika. Haiwezi kuwepo ibada bila kuwa transformed. Lazima uwe transformed. Na ndio maana mwanzo nikasema kinachopotosha maana ya ibada sio kwa sababu maana ya ibada, kwa process. Alafu ni process ambayo haiforce. Ni process ambayo muhusika anatakiwa akubali kuwa transformed. Vinginevyo hakuna transformation. Na transformation pia sio jitihada binafsi. Sio kitu binafsi ambacho mimi nitaamua okay niwe na vitu kama hivyo na nini. Ni kitu ambacho hakitawezekana kwa sababu, narudia hapa tuelewane, kwa sababu mara kwanza nimesema sio kitu ambacho mtu kinaweza kikamjia akakuta ni lazima akifanye, inatakiwa kuwe kuna maamuzi. Mara ya pili nasema sio kitu ambacho kinahusiana na jitihada binafsi. Kwa nini? Kwa sababu hii, tunapokuwa tunafanya jitihada binafsi za kuwa transform, kwamba nisiwe mlevi, niwe mtu wa kawaida, najikuta lazima niwe chini ya sheria inayonikataza ulevi. Sisi tunaelewa hichi kitu? Kwa transformation ambayo inatokana na jitihada binafsi inakutoa katika kutenda matendo ya mwili kwenda kwenye kutenda matendo ya sheria, kitu ambacho ni kibaya zaidi kuliko vitu vyote duniani. Kuongozwa na sheria ni laana. Kuna watu wamesema, "Da, huyu jamaa sana anazungumza." Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10. Nitasoma hapo. Sasa ndio umeipata? Sura ya 3 mstari wa 10. Tusome hapo kidogo Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10, alafu nitamalizia hiki na kiongea hapo. Sasa wewe ukiipata haraka nisaidie kusoma. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10 tusome.
Nitasoma. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Okay. Okay, sawa, ishia hapo. Anasema hivi, amelaaniwa mtu yeyote ambaye hadumu katika yale yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Amelaaniwa. Nataka nielezee kwa ufupi. Unapokuwa unaacha kitu fulani ambacho mwili wako unataka ufanye, ukatumia jitihada binafsi za kutaka usifanye kile kitu, utakuwa chini ya sheria. Kitendo cha kuwa chini ya sheria ni wazi kwamba hautakaa hata siku moja ukafanya sawa na sheria inavyotaka kwa 100%. Sasa kwa sababu hautafanya sawa na sheria, kwa sababu unatumia nguvu zako binafsi kujiepusha na matendo mabaya, utaingia katika makosa ambayo maandiko yameita kama laana. Kwa kinacholeta transformation ni Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Galatia, nitasoma hapo sura ya 5 mstari wa 19, nitasoma mpaka 25 kwa haraka sana. Anasema hivi, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Na ingia mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Naendelea mstari wa 24. Na hawa walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Maandiko yanazungumza hivi. Tumesulubisha mwili, mawazo pamoja na tamaa zake. Transformation, ukisoma katika maandiko ya Kiingereza, anasema kwamba tugeuzwe nia zetu, anataja kitu minds, tugeuzwe fahamu zetu. Kwa sababu tumesulubisha miili yetu kwa kulipokea tunda la Roho, manake lazima fikra zetu zigeuke tofauti na vile tulivyokuwa tukianza mwanzo. Nataka kuongea nini? Hakuna transformation kama hakuna replacement. Transformation inaendana na replacement. Siwezi nikabadilisha kitu nikaita mabadiliko, nikatoa kiti hapa nikakiweka pembeni alafu nisiongeze kitu pale. Hakuna mabadiliko ya hivyo. Mabadiliko ni kwamba kuna kitu kimetoka, kuna kitu kimeingia. Sasa Paulo anawaambia watu matendo ya mwili ni haya, tunda la Roho ni hili. Transformation ina kitu ambacho anamalizia mwisho kwamba kwa kufuata tunda la Roho na kutii tunda la Roho na kuwa tunda la Roho hakuna sheria. Unapokuwa umejawa na wingi wa upendo wa Roho Mtakatifu, hakuna mtu ambaye atakuhukumu kwa kushindwa kumpenda mwingine, kwa sababu hautashindwa kumpenda mwingine na hautashindwa kwa sababu ni mzigo kwako. No, utafanya hivyo kwa sababu ni kitu cha kawaida cha wewe kukifanya. Ukiwa chini ya sheria, ushawahi kuona mtu ambaye anajitahidi kuacha bia, jinsi anavyoteseka?
Au kuacha madawa ya kulevya. Tunaona watu wanavyoteseka mpaka wanarudi. Kwa nini? Sababu they are trying to live au mambo ya mwili kwa kufuata sheria, wataumia. Roho Mtakatifu ndiye anayefanya kila kitu. Kila transformation inatokana na yeye. Kwa ibada kama ushirika inatakiwa kuwa kuna transformation, na transformation haiji pasipo Roho Mtakatifu. Kwa hauwezi ukatenga ibada na Roho Mtakatifu. Ni vitu viwili ambavyo huwezi ukatenga. Ni vitu ambavyo vinafanya kazi sawa. Na maandiko yamezungumza wazi. Mambo ya mwili yanakuwa replaced kwa tunda la Roho. Lakini ukiangalia vizuri, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 20, utakuja kuona, hatutasoma, utakuja kuona yule mwanamke anabishana na Yesu, anamwambia sisi tushazoea kuabudu katika mlima ule, wewe unaniambiaje mambo yako? Ni kwa nini? Kwa sababu anaishi chini ya sheria. Kwa hiyo hata akiwa sehemu ambayo ni mbali na ule mlima, lazima tu atafunga safari aende akaabudu pale. Lengo la Mungu kuumba uwepo wake uwe mkubwa katika bustani ya Eden ni kufanya ibada yawe ni maisha ya kawaida sana, maisha ambayo mtu anatakiwa ayaishi. Wengi tumekuwa tukiattend matukio ya ibada. Nishakuandika siku nyingine Facebook, nikasema katika bustani ya Eden, Adam na Eva hawakuwa wakiattend events za ibada, walikuwa wanaishi ibada. Kila walichokifanya katika bustani ya Eden kilikuwa kinawakilisha ibada. Kwa nini? Kwa sababu walikifanya wakiwa katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo issue sio unafanya nini, issue unafanya hicho kitu unachokifanya ukiwa na mtazamo gani. Mimi naweza nikawa daktari afu sipati muda wa kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaenda sawa lakini fresh. Okay. Sasa kuna kitu cha msingi pia cha kukielewa, naona muda wangu unakimbia sana. Haya matendo ya mwili yanakufanya uwe mtumwa, nishaongea. Tunda la Roho linakuuisha, linakupa uhuru. Na uhuru unaozungumzia sio nafasi. Nataka niongee hichi kitu hapa tuelewane. Roho Mtakatifu anapokupa uhuru, ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 nadhani, anasema kwamba alipo Roho Mtakatifu hapo pana uhuru. Roho Mtakatifu uhuru anaokupa sio nafasi ya kufanya chochote ambacho wewe unataka ufanye. Ni nafasi au kiu anayoweka ndani yako ili wewe uwe na kiu ya kutimiza nini anataka wewe ufanye. Ndio uhuru ambao Mungu anauzungumzia, au ndio uhuru ambao maandiko yanazungumza. Hakuna uhuru kwamba okay, sababu nipo huru leo naamua nisifanye kitu hiki. Haiko hivyo. Kwa Roho Mtakatifu ndo anayetupa uhuru, na uhuru wake unatengeneza kiu. Siku nyingine Yesu alishakwambia wanafunzi wake kwamba njaa yangu na kiu yangu ni kutimiza kile ambacho Baba ameniagiza nikitimize. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake imetengenezeka kiu. Kwa hiyo he's not trying so hard kutekeleza kitu fulani. Ni haja yake, ni kiu yake, anajikuta ninatamani kutekeleza kile kitu. Hiyo ndio maana ya ibada, kufanya kitu chochote unachokifanya pasipo kusukumwa, pasipo kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Wameshapoa. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu nyingine maandiko yanazungumza katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 14, anasema nyie siwaiti tena watumwa kwa sababu mmekuwa rafiki zangu, na rafiki anajua siri za baba yake anazozitenda. Sijalinukuu andiko kama lilivyo, lakini inaelezea kitu hicho kwamba siwaiti tena watumwa, mmekuwa rafiki zangu kwa sababu kila anachokitenda mnakijua. Ndio maandiko yanavyozungumza hivi. Na lengo la Mungu kutengeneza ushirika kupitia ibada ni kwamba kila anachokifanya ukijue na ukifanye zaidi ya vile. Kwa tukianza kuishi maisha haya hatutakuwa tukishangaana kwamba fulani si alikuwa hivi, mbona sasa hivi yuko hivi? Tatizo huwa tunapenda kutengeneza mchakato wa transformation katika vichwa vyetu, kwa sababu kuna watu waishakutushuhudia kwamba yaani mimi form 1 nishakuwa hivi, form 2 nikawa hivi, form 3 nikaja nikabadilika chuo. Kwa na sisi tunajua kwamba transformation inakuja hivyo, lazima mtu asote kwa usiku mmoja, kwa dakika moja God can transform. Huyu Yakobo alikuwa ni mtu muongo, mpaka jina lake lilikuwa linaakisi uongo wake. Kwa siku moja alipokutana na malaika mahali panaitwa Penuel, alikuwa transformed usiku mmoja. Mitazamo yetu inaongea kitu kuhusiana na ibada. Sasa kwa nini fikra zetu ziwe transformed? Naona muda wangu unakimbia. Kwa nini fikra zetu? Kwa sababu maandiko yanasema tufanye upya nia zetu, tufanye upya fikra zetu. Ukisoma kitabu cha Efeso, Waefeso sura ya 4 mstari wa 23, utakuja kuona maandiko yanazungumza kwamba hawa watu wafanywe upya, si nukuu kama ilivyoandikwa, lakini anasema tunatakiwa kufanywa upya katika roho za nia zetu.
Ili neno mimi niliposoma mara ya kwanza lilinichanganya. Roho za nia zetu. Ina maana kwenye Biblia ya Kiingereza amesema mind. Ina maana nia zetu hizi mind zina roho. Ni kweli, na hiyo ndio sababu ambayo inatakiwa sisi tuwe transformed, tufanye upya, kwa sababu nia zetu zina roho. Na nitaielezea hii, nitaibreak kidogo ili tuweze kuelewa. Sifa kubwa ya roho ni utambuzi. Roho inatambua vitu ambavyo mwili bado hujatambua, tayari roho inatambua. Vitu ambavyo macho ya nyama hayajaona, tayari roho inaona. Vitu ambavyo fikra ya kawaida haijajua, roho tayari inajua. Kwa maana yapokuwa tufanye upya katika roho za nia zetu, maana yake tabia ya akili iko hivi. Akili haipo tu, akili iko tu imekaa. Kuna a certain point akili inalenga. Sio, unanielewa? Hauwezi kukuta mtu amekaa tu ukamuuliza wewe unawaza nini, akwambia ah, no, siwazi kitu, siwazi kitu, hehe. No, no, no. Kawaida ya akili ya mwanadamu, hata akae akiwa amezubaa vipi, kuna kitu anawaza. Na hichi kitu unaweza kukuta yeye hajajua anawaza nini, lakini akili kuna point fulani inawaza. Na ndio maana tunatakiwa kufanywa upya akili zetu, kwa sababu Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21 maandiko yanasema mwanadamu, asili ya mwanadamu au mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu enzi za kuumbwa kwake, tangu enzi za ujana wake. Mwanzo 8:21 unaweza ukaona hicho kitu ukisoma. Anasema mawazo ya mwanadamu ni mabaya tangu enzi za ujana wake. Kwa lazima tuwe transformed, kwani kwa sababu akili zetu huwa zinawaza kitu, hazikai vitu, huwa zinawaza kitu. Na kibaya zaidi, ulivyo train akili yako kuwaza ndivyo itakavyowaza, na ndio matokeo ambayo italeta nje na watu wote watajua kwamba huyu ni mtu fulani. Okay, nataka nieleze kitu kimoja. Zaburi inasema kwamba mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Huyu mpumbavu hakwenda Kariakoo au sokoni akasema hakuna Mungu. Aliwaza moyoni mwake. Mawazo yaliyokuwa moyoni mwake yakamtambulisha kwamba yeye ni mpumbavu. Na hakumwambia mtu yoyote kwamba bwana, sikia nikwambie, hakuna Mungu. No, no, hakumwambia. Alianza kuwaza kichwani mwake, moyoni mwake, katika nia yake. Kwa saa nyingine tunaweza tukajiingiza katika upumbavu au katika majina mabaya kwa sababu mitazamo yetu huwa haiwazi mapenzi ya Mungu mpaka tutakapokuwa transformed, mpaka tutakapogeuzwa nia zetu, tutakapofanywa upya nia zetu. Warumi pia inaelezea na hata kusoma Mithali anasema njia za mwanadamu ni nzuri machoni pake, si ndio? Njia za mwanadamu ni nzuri machoni pake. Yaani kile unachokiona wewe ndicho kizuri kwako machoni pako. Yaani hicho huwa unaona kwamba kinakufaa. Kwa nini? Kwa sababu akili yako ndivyo ilivyo. Siku zote akili kuna point fulani ina view. Yaani hakuna, haiwezi ikafanya kazi pasipo ku view target fulani. Kuna target ambayo akili ina view, na always hii target huwa ni mbaya, kwa maana kwamba inafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tunapotakiwa kubadilishwa nia zetu, maana yake tuanze kubadilishwa kuanzia jinsi ya kuwaza. Tutoke kwenye kuwaza kwamba ibada ni kusimama hapa na kuimba nyimbo za taratibu. Tujue kwamba ibada ni maisha ya kuyaishi ukiwa free, ukiwa unaichukulia poa dhambi. Hiyo ndio ibada. Maisha ya kuishi ukiwa huchukulii poa dhambi, hii sio ibada. Kama unaweza ukaacha kuiba hela ukasema hii ni dhambi, ukaondoka na ukawa unajutia kwa nini hujaiba hela, sio ibada. Mtu mwingine akanitumia message anasema wanaume tuna tabia za ajabu. Unaweza ukapewa dada wazuri kama 10 hivi, umchague mmoja, utamchagua mmoja, lakini ukiondoka utaumia kwa nini umeacha wale 9. Mtazamo, fikra ya mwanadamu siku zote inapenda zaidi, inapenda zaidi ya vile Mungu anavyotaka, inapenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa lazima kufanywa upya kuwepo. Ukisoma pia Warumi, sitasoma hapo, sura ya 8 mstari wa 6 anasema nia ya mtu siku zote ni ovu na huwa inapenda kumtenga mtu na Mungu wake. Na sehemu nyingine maandiko yanazungumza kwamba watu walifikiria katika njia mbaya na Mungu akawaacha waendelee kufikiria katika mawazo yao mabaya, kitu ambacho kinatenga ushirika kati ya Mungu na mtu. Nataka nimalize hapa, sina muda mrefu kama nilivyosema. Kitu ambacho kilifanya Adam asipokee toba kutoka kwa Mungu ni vile Adam alimuona Mungu. Sijui itaeleweka hapa. Ni vile Adam alimuona Mungu. Maandiko yanazungumza katika Waebrania. Katika Waebrania nadhani sura ya hii nitaisoma. Wale watunza muda naombeni nipe dakika kadhaa nisome. Sura ya 12 kama umeipata, mstari wa 6 mpaka wa 11. Tusome tu hapo afu tumalize. Vile unamuona Mungu kwako, vile Mungu anajipresent kwako na wewe unavyomuona, inaweza ikaathiri maisha yako ya ibada. Totally. Tusome boss.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Maana yeye ambaye Bwana amempenda humrudi.
Naye humpiga kila mwana amkubalie. Mstari wa 7, ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendea kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Mstari wa 8, basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Mstari wa 9, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu na kuishi? Mstari wa 10, maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu wake. Mstari wa 11, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye waletea wao waliozoezwa nayo matunda ya haki yenye amani.
Okay.
Mstari wa 12,
Hapo hapo. Okay, niseme mtu. Yamzungumza Mungu kama baba. Unajua tabia ya baba, kuna tabia za baba. Kuna tabia za baba, sisi tunaelewa. Kumwadhibu mtoto ni tabia ya baba. Kumpa mtoto anachostahili ni tabia ya baba. Na yote haya ambayo baba anayafanya, anaweza akafanya kwa namna yote, lakini hayageuzi jina lake la baba. Muda ambao baba anakuadhibu Samuel, ukimwangalia baba kama ni mhukumu, umekosea. Kwa sababu sio mhukumu. Maandiko yamezungumza kwamba kila mzazi huwa anamrudi mwanawe. Kitu ambacho Adam alikosea wakati Mungu anakuja kumuulizia katika bustani ya Eden kwamba Adam uko wapi? Ni mtazamo wa Adam kwa Mungu. Alimuona Mungu kana kwamba anakuja kumhukumu. Kwa hiyo akajificha. Mungu hakuwa anakuja kumhukumu. Yeye ni baba, hata kama angemwadhibu ilikuwa ni adhabu inatoka kwa nani? Kwa baba. Ni adhabu ambayo haiumizi. Inakufanya ujisikie kupendwa. Wewe jaribu kufikiria siku moja uonane na mtu ambaye yupo uchi. Ndio swali ambalo Mungu alianza kumuuliza Adam. Na Mungu alipomuuliza Adam uko wapi? Sio kweli kwamba Mungu alikuwa hamuoni Adam. Sababu bustani ameiumba yeye. Kila kona anaijua. Kwa Mungu alipomuuliza Adam uko wapi, alikuwa anamaanisha mbona sikuoni katika vile viwango nilivyokuweka? Mbona umeshuka? Uko wapi? Nikutafute wapi? Sababu katika viwango ambavyo unajua mwanadamu amekaa pale, viwango vya kuniabudu na kunijua, haupo, na kuona wapi? Adam asema, mzee mimi nimejificha. Na nimejificha kwa sababu nipo uchi. Ambia nani aliyekuambia upo uchi? Nimekula ile tunda. Ha. Kumbe kilichokuwa kikifanya Adam asijue kwamba yupo uchi ni uwepo wa Mungu. Hicho tu. Alipotoka katika ushirika akavunja ile kanuni ya uwepo wa Mungu, akajitambua kwamba yupo uchi. Aliishi miaka mingi pengine katika bustani. Ingawa maandiko yanaweza kaelezea kwamba Adamu aliumbwa, tunda limeliwa, akafukuzwa. Pengine ilipita miaka mingi sana hayo yote yakatokea. Lakini katika miaka yote waliokuishi, Adam hakuwahi kujua kwamba Eva yupo uchi, wala Eva hakuwahi kujua kwamba Adam yupo uchi. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa umewaziba wote macho ya mwili. They cannot see, hawezi kuona madhaifu ya mtu mwingine. Tunda la Roho. Unapokuwa katika uwepo wa Mungu, huwezi kuona Samuel kwamba anakuchukia, wakati hajawahi kuambia kwamba anakuchukia. Huwezi. Ila ukiwa katika matendo ya sheria, ikitokea tu kwa bahati mbaya akakuangalia vibaya, huyu jamaa ananichukia kweli, yaani hanipendi, sijui, lakini hajawahi kukwambia hivyo. Naomba nimalizie hapa. Samuel, naomba nimalizie hapa kaka. Nimalizie hapa afu tuondoke. Nimezungumza kitu kimoja cha msingi, nimesema ushirika, ibada ni ushirika kati ya Mungu na mtu. Na katika ushirika tuna share uungu wa Mungu. Sasa tuna share uungu wa Mungu kupitia nini? Tusome ile andiko afu tuondoke. Tuondoke. Alafu na mimi naye nikiwa na maujinga yangu mara nyingine. Tusome Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Usijui utakimbia haraka tuende mpaka wa 10 afu tumalize. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 mpaka wa 10 afu tumalize.
nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa uweza wake wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 9, maana yeye asiyekuwa nayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Mstari wa 10, kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo Hamtajikwaa kamwe.
Okay, nimalizie hapo. Unaweza ukaona huyu jamaa mbona sasa haongei ibada kama kuimba na nini na nini. Hiyo sio ibada. Nataka kuzungumza katika uungu wa Mungu tunashare vitu vilivyotajwa. Tunashare wema, tunashare utakatifu. Kwa sababu maandiko yanasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo. Nilizungumza mara ya kwanza nikasema kushare maana yake kile alichonacho Baba wewe utakuwa nacho, like father like son. Kwa hiyo Mungu anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Hiyo ndio ibada ambayo Mungu anaitaka. Kila alichonacho yeye na sisi tuwe nacho. Tunashare vitu vingi, lakini kitu cha msingi alichonifurahisha katika mstari wa 10 anasema kwamba kwanza katika mstari wa 8 nadhani akazungumza kitu kimoja, anasema mtu asiye na haya atakuwa ni kipofu, hawezi kuona mbali. Cha kwanza. Lakini katika mstari wa 10 amemaliza kusema kwamba mkiwa na haya hamtajikwaa kamwe. Tumekuwa na waabuduo, tumekuwa na ibada za watu ambao Mungu anaweza kaziita ni ibada vilema. Sababu tumekuwa na watu ambao tunajikwaa mara nyingi, na sio kwamba tunapenda kujikwaa. Paulo anasema natamani nitende mema lakini siwezi. Sio kwamba tunapenda kujikwaa, hamna mtu ambaye anapenda kumkosea Mungu. Hakuna, lakini tunajikuta tumemkosea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tunajaribu sana kujenga ushirika na Mungu kwa fahamu zetu, kitu ambacho hakijawahi kutokea juu ya uso wa dunia wala hakitakuja kutokea. Roho Mtakatifu huwa anajenga ushirika na ndio anayeimarisha ibada kati yako na Mungu. Simama, simama, simama.